القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
العلي العظيم، وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. الحمد لله العظيم المنة، والحمد مفتاح لباب الجنة، والحمد موجب المزيد في العطاء، ومن يداوم ينكشف له الغطاء. فكم لربي من أياد ونعم سابغة على الورى محض الكرم، وأعظم النعمة هدي الخلق لدينه الإسلام دين الحق، فأرسل المختار ختم الأنبياء ومنبع الأسرار مصدر الضياء، فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة، وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة، والثقلان من وصاة المصطفى، وحسب هذين وصاة وكفى. فأهل بيت المصطفى في قرن مع القرآن جاء ذا في السنن. صلى عليك الله يا مختار ما جن ليل أو بدا نهار. وخصت الصلاة أهل البيت من هم حياة كل قلب ميت. وعمت الصحاب أنجم الهدى وكل من لنهجهم قد اقتدى. والحمد لله وصلى الله على نبيه ومن والاه. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى، إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu twaweza kuikamilisha sura hii ambayo tuko ndani yake, Suratul A'la. Aya za leo Mwenyezi Mungu asema qad aflaha, hakika amenali saada, man, yule ambaye, tazakka, amejitakasa, wa dhakara isma rabbihi, na akalitaja jina la Mola wake, fasalla, na akaswali. Bal tu'thiruna, bali mwatanguliza, alhayata dunya, maisha ya dunia, wal akhiratu, na akhira, khairun, ni bora zaidi, inda rabbika, wal akhiratu, na akhira, khairun, ni bora zaidi, wa abqa, ni yenye kubakia zaidi. Inna hadha, hakika haya, la fi suhufi alula, yako katika magombo ya kwanza, suhufi Ibrahima, magombo ya Ibrahim, wa Musa na Musa. Hii ndugu zangu ni tafsir ijmali ya hizi aya ambazo tuko ndani yake kwa siku ya leo. Mwenyezi Mungu katika aya ya kwanza asema kad aflaha, hakika amenali saada. Kiswahili tulichosomeshwa Mambrui na shekhe letu Mwenyezi Mungu amrahamu, aflaha ni kuna lisaada. Tafsiri kad aflaha, hakika amefaulu. Hii ni tafsiri ambayo tumekuja tukaikuta huku Mombasa, tukaikuta ndio tafsiri inayotumika na ndio tafsiri Said, na tukaona kwamba kuna lisaada na kufaulu labda ni vitu vya karibiana, lakini mbele ya Imamu Rahil Mwenyezi Mungu amrahamu, hakuna aliyekuwa akifasiri aflaha bimaana amefaulu. Aflaha tafsiri kule ambayo yajulikana ni kuna li saada, na tafsiri ya kuna li saada ni kubwa zaidi, ni pana zaidi kuliko kusema amefaulu. Kuna li saada au kilma cha aflaha katika zile taarifu ambazo wanazuoni huzungumza, wasema aflaha maana yake ni najahul amri, ni najahul mar'i fi ma yatmahu ilayhi. Alfalah ni mwanadamu afaulu katika yale ambayo ameyakusudia. Ukiyapata yale uliyoyalenga, yale uliyoyakusudia, hiyo ndiyo alfalah. Sasa katika hii aya ni nani aliyenali saada? Ni nani aliyefaulu? Man tazakka, ni yule ambaye tazakka. Ni nini maana ya tazakka? Tazakka kwanza, wengi katika mufassirina wamesema tazakka ni yule aliyejitakasa kwa kutoa zaka. Wengi katika mufassirin. Na mwakumbuka tulipoanza Suratul A'la mwanzo tulisema Suratul A'la ni makia, imeteremshwa kabla ya mtume kugura kwenda Madina, lakini tukasema kuna baadhi ya aya yasemekana ni madania ambazo ni hizi kad aflaha man tazakka. Kisha tukazungumza kauli nyingine kwamba yawezekana hizi aya kad aflaha man tazakka zikawa ni makia, lakini hukumu yake imeanza kufanya kazi Madina. Na tukapiga baadhi ya mifano kwamba kuna aya ziliteremka kabla ya mtume kugura kwenda Madina, lakini hukumu zake zilifanya Madina, zilianza Madina. Kama kwa mfano zakatul fitri, masala ya zakatul fitri yalianzia, aya zake zimeteremka Maka, lakini zakatul fitri imetolewa Madina. Mfano mwingine ni salatul jumua. Salatul jumua faradhi yake ilianza Mtume alayhi salam alipofika Quba. Mtume wakati yagura alipofika Quba, ndipo Mtume akaanza kuswali Ijumaa, na wanazuoni wasema swala ya Ijumaa ilifaradhiwa kabla ya Mtume kugura kwenda Madina. Yani mwisho mwisho wa umri wa Mtume yuko Makka, atagura atakwenda Madina, kulifaradhiwa Mtume aswali swala ya Ijumaa, lakini Mtume hakuipatia nafasi kuiswalisha swala ya Ijumaa. Alipogura akenda Madina, kabla hajaingia Madina yuko Quba. Mtume hapo Quba aliketi siku 21 Quba. Katika siku 21 Mtume akaanza kuswalisha Ijumaa, na ndio maana katika Khulasatu Nuri Yaqin twasoma wa hadhihi awwalu jum'atin wa khutbatuha awwalu khutbatin fil Islam. Mtume ile ndiyo khutba yake ya kwanza na ndiyo Ijumaa yake ya kwanza. Lakini aya zinazozungumzia swala ya Ijumaa, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a, ziliteremka baadaye. Kwa hivyo hukumu ilianza kisha aya zikateremka baadaye. Sasa kuna baadhi ya mufassirin wafasiri hapa kad aflaha man tazakka, wanasema tazakka ni kujitakasa kwa kutoa zakatul fitri. Na kauli hii tutairudia, tufanye tafsiri baadhi ya mambo. Kuna wanaosema kad aflaha man tazakka, hakika amenalisaada aliyejitakasa akajitoa na machafu. Tazakka na zakka ni fi'li mbili za karibiana. Zakka ametoa zaka, zakka yuzaki tazkiyatan, au waweza ukafasiri zakka amemtakasa mtu, zakka amemtakasa mtu mwingine, manake zakkahu waqad zakkahu Allahu. Naweza ukasema zakka ametoa zaka. Tazakka, na katika sarfa mwasoma ziyadatul hurufi tadullu ala ziyadati almaana. Tazakka ni yeye mwenyewe kujitakasa, au utasema tazakka ni hiyo kujitakasa kwa kutoa zaka. Sasa katika watu wa lugha kuna wanaosema tazakka hii si ya kutoa zaka, tazakka hii ni ya kujitakasa, kwa sababu lao Mwenyezi Mungu angelikuwa yuwakusudia kutoa zaka angelisema kad aflaha man zakka, hakika amenalisaada mwenye kutoa zaka. Wale waliofasiri tazakka kwa maana ya kutoa zaka wameishika ile aya kad aflaha man zakkaha. Je, amenalisaada aliyeitolea zaka nafsi yake? Man zakkaha, ile kule ni zaka, na hakika amenalisaada mwenye kuitakasa nafsi yake. Kwa hivyo ala kulli hali tuna tafsiri mbili, ingawaje tafsiri iliyoshikwa na wengi katika ulamai ni kuwa kad aflaha man tazakka, hakika amenalisaada yule atakayejitakasa kwa kutoa zaka. Sasa ni zaka gani inayozungumziwa hapa? Kuna waliosema ni zakatul fitri na kuna waliosema ni zakatul mal. Zaka ambayo mwanadamu huitoa ziko mara mbili. Kuna zakatul fitri ambayo kwa lugha nyingine yaitwa zakatul badan. Zakatul fitri ni ile zaka tunayoitoa baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ile yaitwa zakatul fitri au yaitwa zakatul badan, na ni zaka ambayo hukumu yake ni wajib mtu kutoa, na hikma yake ni kumtakasa mwanadamu na yale makosa makosa machafu machafu yaliyotokea katika mwezi wa Ramadhani. Na sharti ya kupasa kwake ni mambo matatu. Sharti ya kupasa hii zaka ni mambo matatu. Jambo la kwanza ni Uislamu. Anayetolewa zakatul fitri lazima awe Muislamu. Jambo la pili ni wujudul fadli, kipatikaniwe chenye kuzidi. Ile siku ya Idi unapotoa zakatul fitri, maana yake ni kuwa nyumbani kwako chakula kimezidi. Haujaambiwa utoe zakatul fitri na wakati nyumbani kwako hakuna chakula. Kwanza utaiangalia familia yako wewe na wale ambao yakulazimu wewe uwaangalie chakula kitakachozidi, utakitoa zakatul fitri. Sharti ya tatu ni idraku juz'in min Ramadhan, ni kupata kifungu katika mwezi wa Ramadhani. Yani anayetoa zakatul fitri ni yule ambaye amepata kifungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na amepata kifungu katika mwezi wa Shawwal. Kwa mfano, mwanamke mjamzito amejifungua mtoto saa 11, saa 11 amejifungua mtoto, magharibi tukaona mwezi. Hii saa 11 ilikuwa ni Ramadhani au ilikuwa ni mara mpya? Ilikuwa ni Ramadhani, lakini ni mwisho mwisho wa Ramadhani. Kwa kuwa yule mtoto amepata.
sehemu katika Shawwali hakuipata. Haya ndiyo masharti ya kupasa zakatu alfitri. Ni nani anayepasa kutoa zakatul fitri? Zakatul fitri hutolewa kwa kila mtu, kila hutolewa zakatul fitri, kila ambaye yuko katika qaidul hayati, adraka juz'an min Ramadhan wa adraka juz'an min Shawwal, lazima atolewe nini? Atolewe zakatul fitri. Wewe kama mzazi lazima ujitolee wewe na uwatolee wale wote ambao wako chini ya uangalizi wako. Kiasi cha kutoa zakatul fitri ni kiasi gani? Ni arba'atu amdad. Arba'atu amdad ni kilo 2.25 kutoka shakani, mtu atoe kilo 2.5. Ni wakati gani hutolewa zakatul fitri? Zakatul fitri hutolewa moja kati ya nyakati mbili yafaa. Katika hizi nyakati mbili, moja ni waktul ijza, moja ni waktul fadhila. Waweza ukatoa zakatul fitri, katika baadhi ya vitabu anasema kabla ya kuonekana mwezi kwa siku mbili, waweza ukaitoa kabisa zakatul fitri yako. Waweza ukatoa zakatul fitri ukishakuonekana, yani ukishakuonekana mwezi wa Shawwal. Tumeswali magharibi tukaona mwezi, kesho tuswali Idi, zakatul fitri waweza ukaitoa ule ule usiku. Lakini bora zaidi ni uitoe zakatul fitri ile siku ya kuswaliwa Idi, baada salati alfajri, kabla ya kuswaliwa Idi. Huo ndio wakati alfadhila, ndio wakati wa Mtume. Ile siku ambayo twaswali Idi baada ya salati alfajri, wewe ndio ukichukua zakatul fitri yako uitoe. Huo ndio wakati bora, na Mtume sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri yake alikuwa akiitoa wakati kama huo. Ama kuitoa zakatul fitri baada ya swala, Mtume asema hiyo ni sadaqatun minas sadaqat, ni sadaka tu, kama sadaka nyingine. Tuzungumza masala zakatul fitri. Mimi najua kwamba si wakati wake. Ramadhani ngapi leo? Naam? Saba leo. Unaenda mbio hivi. Najua kwamba zakatul fitri kuzungumziwa na leo tuko Ramadhani ya 7, pengine tutasema wakati wake bado, lakini kwa sababu tuko katika hii qad aflaha man tazakka, na baadhi ya ulamai wameshiria ya kwamba inayozungumziwa hapa ni zakatul fitri, tumesema tuguseguse masala machache ambayo hayafungamana na zakatul fitri. Kitu ambacho ndugu zangu napenda tukifanyie tambihi, twaweza tukadanganyana sisi kwa sisi, lakini hatuwezi kumdanganya Mwenyezi Mungu. Baadhi ya watu hujja yao kubwa ni kuwa wao hawana uwezo wa kutoa zakatul fitri. Baadhi ya watu hutoa hujja kwamba wao hawana uwezo wa kutoa zakatul fitri, lakini huyu anayesema hawezi kutoa zakatul fitri, labda kwenye kabati kama ni mtu wa kuvaa kanzu ana kanzu 40 au kanzu 30, labda katika nyumba kuna friji, labda yeye mwenyewe ana simu 2 3. Zakatul fitri watoa ikiwa kile ulichonacho kimekuzidi. Kwa hivyo katika fikihi, ikiwa nguo zako zimezidi zile ambazo kwamba wavaa, huwezi ukaniambia kanzu 40 zote utazivaa kwa siku moja. Au mwanamke hawezi kusema madera 100 leo kwenye kabati lake, madera yote huyavaa kwa siku moja, leo huvaa hili, kwa sababu hivi vitu vimezidi. Ikiwa mtu hana uwezo wa kutoa zakatul fitri, ni aangalie kile ambacho chatosha zakatul fitri akiuze, atoe zakatul fitri. Hakuna katiba ya kuwa huwezi kuishi bila simu. Mababu zetu wameishi bila ya masimu na wala na dunia yao ilikuwa mzuri sana. Wewe Mwenyezi Mungu amekujalia una simu, huna zakatul fitri, uza simu yako. Wala hatusemi kwamba una simu mbili. Hiyo hiyo kabambe hiyo ulionayo, hiyo moja hiyo, piga bei alafu utoe zakatul fitri. Ukimaliza nenda ukatafute simu za mkopo uchukue tena.
Lakini zakatul fitri uwe tayari wewe ushaitoa. Qad aflaha man tazakka, hakika amenali saada yule ambaye amejifanyia tazkia, ametoa zaka, amejitakasa kwa kutoa zaka. Tumesema hapa kauli, tuna kauli mbili. Tuna kauli ya kutoa zakatul fitri, zakatul badan, na baadhi ya ulamai wamesema qad aflaha man tazakka ni kutoa zakatul mal. Zakatul mal ni ile zaka ambayo ni lazima izungukiwe na mwaka. Ikiwa ni ng'ombe wakifika idadi fulani mpaka wazungukiwe na mwaka, ikiwa ni mbuzi, ikiwa ni ngamia, ikiwa ni dhahabu. Masoma katika masala ya zaka, kuna zaka ambazo ni lazima zizungukiwe na mwaka, kuna zaka ambazo si lazima kuzungukiwa na mwaka, zile kina almuashiratu zile si lazima kuzungukiwa na mwaka. Wewe umelima, umepata mavuno yako, umeyapima, yamefika zile khamsatu au suqin, makapu matano, na ni makulima ambayo ukiangalia mathalan hukuyatolea jasho, mvua imekuja ikakusaidia, kuna fungu lake ni lazima utoe. Ikiwa ni masala ya arikazi, mambo ya dafina, ingawaje baadhi ya ulama wasema dafina ni ile ambayo kwamba ni dafinul jahiliya, ni ile ya jahilia, utatoa ni zaka. Lakini kuna baadhi ya zaka nyingine ni mpaka izungukiwe na mwaka. Kisha ndugu zangu, kilma cha tazakka ni wizani wa tafaala, na wizani wa tafaala kama anavyozungumza At-Tahir ibn Ashur asema maddatu at-tafaul, huu wizani wa at-tafaul asema litakallufi wa badhlil juhdi, ni wizani ambao kwamba mwakujikalifisha. Pale ukisema taqaddama manake ametangulia, lakini ametangulia kwa kujikalifisha. Kwa hivyo man tazakka ni yule ambaye amejitakasa kwa kubidii, manake amejisumbua, ndio mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtakasa. Kauli nyingine ya wanazuoni, qad aflaha man tazakka, wanasema ni sadaka za kawaida tu, yule ambaye kwamba atajitakasa kwa sadaka za kawaida, huyo ndiye ambaye kwamba amefaulu, amenali saada mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sababu hii wanatoa hadithi ya Mtume, wanasema wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mabwana wawili, wote ni Waislamu. Mmoja Uislamu wake ni swafi, mmoja ni ansari, mmoja ni munafiki. Hawa mabwana wawili mashamba yao walikuwa wamewekeana mipaka mashamba yao. Lakini sisi twajua kwamba miti ikimea, kwa mtu ambaye mmewekeana shamba, ule mti waweza ukamea kwako, lakini matunda akawa yako vile vitagaa vile vikishuka, pengine kama kuna kitagaa kimoja kiko katika shamba la mwenzako, hili lawezekana. Sasa huyu answari shamba lake amepanda mitende. Mtende mmoja wakati wa mea haukumea kunyooka, ulimea ukawa umebeteka. Umebetekea wapi? Umebetekea kwenye shamba la huyu munafiki. Sasa huyu munafiki hakuangalia kwamba huu mtende ni wa mwenzangu, hapana. Zile tende zikiwa tayari, yeye na watoto wake huchukua wakala. Yule ansari akaenda kwa Mtume kushtaki, ya Rasul. Yule ansari akamwambia huyu ansari, akamwambia huyu munafiki, akamwambia waonaje katika hili shamba lako? Akamwonyesha sehemu, niuzie mpaka hapa, ili mimi nikitia ukuta hata huu mtende wangu zile tende zikiviva itakuwa ziko katika shamba langu. Yani ametaka kidogo auziwe kijinafasi ambacho kitazuia zile tende zake kuanguka kwa yule bwana, itakuwa bado zaangukia kwenye shamba lake. Akamwambia niuzie, akamwambia sikuuzii. Ansari akambembeleza munafiki, munafiki akakataa. Ansariyu akaenda kwa Mtume kumwambia. Mtume akamwita yule munafiki akamwambia muuzie huyu bwana huo mtende.
Kwanza alimwambia mpe sadaka, mpe sadaka. Yule akamwambia siwezi kumpa sadaka. Mtume alimwambia mpe sadaka huo mtende wako, mpe sadaka hiyo nafasi, na mimi nakudhaminia peponi utapata mtende. Yule bwana akamwambia sitaki. Mtume akamwambia basi muuzie hiyo nafasi, akamwambia sitaki. Kila alivyojaribiwa akakataa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwisho akamwambia mpe hiyo nafasi, na mimi nachukua dhamana kule peponi utapata mitende 500. Yule bwana akamwambia sitaki. Akajitolea katika hii riwaya ambayo tuizungumza, akajitolea Sayyidina Uthman ibn Affan, akamwambia yule bwana, mimi nitakupa shamba ambayo kwamba ina mitende, lakini wewe hicho nafasi mpe. Yule bwana ndipo akakubali. Katika hadithi riwaya nyingine aliyejitolea ni Abu Talha. Abu Talha alikuwa na shamba lenye mitende 500. Akamwambia chukua hii shamba langu lote la mitende 500, chukua wewe, mwachie huyu hicho kijinafasi. Na Mtume akawa amwambia umefaulu, umefaulu, Mwenyezi Mungu atakwenda kukupa mitende katika pepo. Kwa kiswa kirefu. Hizo zote ni akwali. Wanasema baada ya hichi kiswa ndio ikateremka kad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Lakini kauli ambayo ni maarufu katika masala haya ni kuwa kad aflaha man tazakka ina mafungamano na masala ya zakatul fitri. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa dhakara isma rabbih, na akalitaja jina la Mola wake, fasalla, na akaswali. Wa dhakara isma rabbih, wale wanaoshikilia ya kwamba hii aya kad aflaha man tazakka yazungumzia zakatul fitri, wao wameshika hizi wa dhakara isma rabbih fasalla, wasema ametoa zakatul fitri. Tumesema wakati bora ni baada salati alfajri. Ametoa zakatul fitri kisha akaenda msikitini, wakati yuaenda wa dhakara isma rabbih, akawa yualitaja jina la Mwenyezi Mungu, ambazo ni zile takbir, Allahu akbar, Allahu akbar. Alipofika kwenye ule musalla au kama ni msikitini, fasalla, akaswali. Huu ndio utaratibu wao. Amenali saada aliyetoa zaka kisha akamtaja Mwenyezi Mungu wakati yuenda msikitini. Alipofika msikitini au kwenye musalla, fasalla, akafanya nini? Akaswali. Huyu ndiye mtu ambaye amenali saada. Wanazuoni wengine wasema la, wa dhakara isma rabbihi fasalla ni kumtaja Mwenyezi Mungu na uswali swala ya kawaida. Hapa hakuna masala ya zakatul fitri wanavyosema wengine. Masala yaliyoko hapa wa dhakara isma rabbihi fasalla ni umtaje Mwenyezi Mungu, yani kumtaja Mwenyezi Mungu ni ile takbiratul ihram. Fasalla, kisha mtu aswali. Sasa hapa huja masala mengine, atfi ya wau katika nahau limutlaqil jam'i. Jaa Zaidun wa Amrun, ile wau ni harfu atfi lakini limutlaqil jam'i. Maana ya mutlaqil jam'i, yawezekana wamekuja pamoja, yawezekana aliyetangulia ni Zaidi, yawezekana aliyetangulia ni Amri. Hii ndio atfi ya wau. Atfi ya fai ni tofauti na atfi ya wau. Atfi ya fai yufidu tartiba wataqiba. Atfi ya fai yufidu tartiba wataqiba. Ukisema jaa Zaidun fa Amrun, jaa Zaidun fa Amrun, maana yake aliyetangulia kuja lazima awe ni Zaidi, kisha ndio akaja Amri. Na kati ya kuja Zaidi na Amri ilikuwa ni muda mchache. Jaa Zaidun fa Amrun. Na ndio hata ukisoma ile katika suratu Abasa zitakuja huko mbele, qutila al-insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma idha shaa anshara thumma amatahu faakbara. Ziangalie hizi atfi.
Ziangalie hizi atfi. Mwenyezi Mungu yamzungumza mwanadamu, faqaddara, amemkadiria. Thumma sabila yassara, kisha njia ya kutoka mwanadamu Mwenyezi Mungu akaifanya nyepesi. Thumma amatahu, kisha Mwenyezi Mungu humfisha mwanadamu. Fa akbara. Atfi ya thumma yufidu tartiba wa tarahi, ni mpangilio na kuchelewe. Thumma amatahu, kuanzia mwanadamu kuzaliwa mpaka kufa huchukua muda, lakini mwanadamu akifa atfi yake imekuja kwa fai fa akbara, ili mwanadamu baada ya kufa tu azikwe, hakuna kucheleweshwa kama wanaofanya watu wengine. Angalia baada ya atfi ya fai, thumma amatahu fa akbara, mbele imekuja thumma idha sha, thumma, manake mwanadamu kuanzia kuzikwa mpaka kufufuliwa huchukua nini? Huchukua muda. Nyinyi mko hapa lakini Faraji mnasikia? Haya. Kwa hivyo atfi ya wau limutlaqil jam'i, atfi ya fai ni litartibi wataqibi, ni mpangilio kwanza na kile kitu kimefanyika baada ya hichi tu kimefanyika hichi. Sasa turudi katika aya. Mwenyezi Mungu anaposema wa dhakara isma rabbihi fasalla, atfi iliyoko hapa ni atfi ya nini? Wau au fai? Ni atfi ya fai. Wa dhakara isma rabbihi fa, ina maana atfi ya fai hii yafidisha tartibi na nini? Na taqib. Sasa hapa kukazuka ikhtilafu kwa ulama. Ile wa dhakara isma rabbihi wanasema ni ile takbiratul ihram, Allahu akbar, fasalla ni pale sasa umeanza kuswali. Wakakhalifiana ulamai, hii takbiratul ihram Allahu akbar, hii takbiratul ihram ni ruknun min arkani salati. Je, hii takbira yaingia katika arkan? Kwa sababu ile fasalla, ile fai imeonyesha kwamba kuswali sio nini, sio takbiratul ihrami, ni ufunge takbiratul ihrami useme Allahu akbar, kisha ndio ufanye nini, uswali. Sasa ni ikhtilafu iko, ingawaje madhhabi yetu ya Imamu Shafi'i rahimahullah, takbiratul ihrami ni ruknun min arkani salati, haifai swala haitoswihi ikiwa mtu hakuleta takbiratul ihrami, kwa sababu ni ruknun min arkani sala. Wakati ambapo madhhabu mengine kama madhhabu ya Imam Maliki, takbiratul ihrami kwa wao si rukni. Kwa nini si rukni? Kwa sababu wao wameshika wa dhakara isma rabbihi fasalla, wameizingatia kwamba hifai maadamu ni harfu atfi na yafidhisha tartibi na taaqibi, ina maana hii swala ni kitu mbali na ile takbiratul ihrami ni kitu mbali. Hii ni ikiwa tutasema wa dhakara isma rabbihi fasalla ni swala zote, lakini tukishika msimamo kuwa wa dhakara isma rabbihi fasalla ni salatul idi, ina maana wa dhakara isma rabbihi, kulitaja jina la Mwenyezi Mungu ni baada salati alfajri, wakati watembea wenda nyumbani kwako, wajishughulisha na kujitahirisha, kujiswafisha, wapiga zile takbira Allahu akbar. Ukimaliza waja kwenye musalla au msikitini, waja waswali, hiyo itakuwa wadhakara isma rabbihi fasalla. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali mwautanguliza uhai wa dunia. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali mwautanguliza uhai wa dunia. Bal, na tukizungumza mambo ya nahau ni kwa sababu tuna talabatul ilmi, pengine wengine watashika, pengine mmoja wawili aweza akawa na ile fikra ya kudhibiti ikasaidia siku za mbele mbele. Bal ni harfu atfin wa idrab. Bal ikija mahali yategemea pale mahali. Kuna bal ikija ni atfi katika mufrad, Na kuna bal ikija ni atfi katika jumla, na hii hapa mkiangalia ni atfi ya jumla. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya ni atfi ya jumla. Atfi ya bal ya mufrad ni kama kusema ma jaa zaidun bal amrun. Idharabi ni ile ambayo kwamba imekuja kwa ifradi. Ikija ni bal ya atfi ya jumla, wanasema lengo lake huwa ni al-insirafu, ni kuondoka haswa katika jumla hii waingia katika jumla nyingine. Ni sawa na kusema da anka hadha, manake wa dhakara isma rabbihi fasalla bal tu'thiruna. Ni sawa na kusema yaachilie mbali haya masala ya kuswali. Tatizo la hawa yu'thiruna alhayata ad-dunya, wanatanguliza uhai wa dunia. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali wanautanguliza uhai wa dunia. Kwa nini mwanadamu hutanguliza uhai wa dunia kuliko akhera? Sote hapa sisi tuamini ya kwamba akhera ndio mpango mzima, hakuna mwenye shaka na hilo. Lakini mbona mwanadamu pamoja na kujua ya kuwa akhera ndiyo mpango mzima, mwanadamu huitanguliza dunia? Ni kwa sababu shida kubwa alionayo mwanadamu hukitanguliza akionacho. Kwa nini mwanadamu huitanguliza dunia? Kwa sababu dunia ndio ambayo mwanadamu yuiona. Sasa kile ambacho mwanadamu yukiona ndicho anachokitanguliza haraka zaidi kuliko kile ambacho mwanadamu hakioni. Na hii ndiyo hadithi ya Mtume iliyopokewa na Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud asema siku moja aliisoma hii aya, Mtume akamuuliza Ibn Mas'ud, lima athara an-nasu alhayata ad-dunya ala al-akhirah? Mtume Ibn Mas'ud, kwa nini watu wametanguliza maisha ya dunia, watu wayapangia zaidi maisha ya dunia kuliko kuipangia akhera? Ibn Mas'ud akamwambia Mtume, Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume akamwambia Ibn Mas'ud, lianna ad-dunya hudhirat, kwa sababu dunia imehudhurishwa, iko mbele ya mwanadamu. Wa ujjilat lana tayyibatuha, na vile vizuri vya duniani Mwenyezi Mungu ametuletea majumba, magari na mambo kadhaa. Wa taamuha, vyakula vizuri vya duniani, wa sharabuha. Kisha Mtume akamwambia wal akhiratu, akhira ghuyibat anna, imeghibishwa, imewekwa mbali na sisi. Fa akhadhna al-ajila wa tarakna al-ajila, tukakichukua kile tunachokiona cha haraka tukakiacha kile ambacho kitakuja baadaye, ambayo ndio mazuri zaidi. Kwa hivyo ile ya mwanadamu inayomfanya akashika zaidi dunia ni kwa sababu dunia iko kwenye macho ya mwanadamu, na mwanadamu ukamweleza, bali kuna watu wengine huenda mbali zaidi. Wewe ukamweleza mwanadamu kwamba kuna majumba ya ghorofa, kuna mito ya asali, kuna mito ya pombe, kuna mito ya kadhaa wa kadhaa. Kuna mtu za kuuliza, ushakwenda ukaona? Yani yeye yuangalia hii mito ya duniani, mito ya majaboru hii ndio ambayo kwamba yuiona yeye. Ama kwamba peponi kuna mito ya asali, kwa kuwa hajaiona hiyo mito, mwanadamu kama huyu haamini. Kwa hivyo shida kubwa ya mwanadamu ni kutoamini kile ambacho, ni kutokipa upaumbele kile ambacho hajakiona. Siku moja Abu Musa al-Ash'ari yuwatembea na Anas, na kulikuwa na watu wengi, watu wazungumza, kila mmoja azungumza mambo ya kidunia. Abu Musa al-Ash'ari akamwambia Anas ibn Malik, waachana na hawa wanaozungumza mambo ya dunia, mimi na wewe tukae kando tumtaje Mwenyezi Mungu. Wakakaa kando wakamtaja Mwenyezi Mungu. Kisha Abu Musa al-Ash'ari akamuuliza Anas ibn Malik, na wote hawa ni masahaba, akamwambia, wajua kwa nini wale mabwana wazungumza mambo ya dunia wakaacha mambo ya akhera? Anas akamwambia, la, sijui. Akamwambia, ujilat lana dunia, ni kwa sababu dunia iko mbele yetu, tumefanywa haraka, tumepewa. Wa ghuyibatil akhira, akhira imefichwa. Na hawa mabwana wameangalia kilichoko mbele yao wakakiacha kile ambacho kiko nyuma yao. Kisha akasema, ama wallahi lau ayanuha ma adalu wala malu, lau watu wangeliiona akhera namna ilivyo nzuri, hawa watu wasingelikumbuka kabisa hii dunia, kwa sababu akili zao zote zingelikuwa zaangalia akhera. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu, na akhera khairun, ni bora zaidi, wa abqa, na ni yenye kubakia. Dunia huondoka, lakini akhera ndiyo ambayo kwamba mwanadamu akhera atabakia nayo. Katika hadithi Mtume sallam asema, madunya fil akhirati, haikuwa hii dunia yote hii katika akhira. Mtume asema illa kama yadau ahadukum usbu'ahu fil yammi, mfano wake ni kama mmoja wenu anavyoweka kidole chake katika bahari. Falyanzur bima yarji'u, aangalie kidole chake kitarejea nini. Yani nenda baharini, nenda baharini, tia kidole chako hichi kisha kitoe, angalia yale maji ya bahari umpunguza nini? Kuna kitu kimpungua? Basi hii dunia kwa akhera mfano wake ni sawa na kutia kidole baharini. Kile utakachoondoka nacho, hiyo ndiyo dunia. Ile bahari uliyoiacha, ile ndio akhera. Starehe utakavyostarehe, jenga utakavyojenga, miliki utakachomiliki, lakini wal akhiratu khairun wa abqa. Mfano wako wewe uliyejenga, uliyemiliki, uliyestarehe, mfano wako wewe ni mfano wa yule aliyekwenda baharini akatia kidole akakitoa, basi mfano wako ni huo. Yaani hapa duniani ulichokistarehe ni hicho tu, kikubwa umekiacha na kikubwa kiko akhera. Basi ndugu zangu watukufu wa Islam, tukifika mahali kama hapo, huko kuna maneno tuyazungumza. Tukifika mahali kama hapo, kuna maneno watu wakumbushana. Tatizo ni hapa duniani uishi maskini, maisha ya kuombaomba, huna starehe yoyote uliyopata, kisha umwasi Mwenyezi Mungu, na huko akhera ukachomwe tena. Basi angalau duniani ulienjoy kidogo, yani angalau hicho kidole ambacho kinja kwenye bahari, angalau kidogo useme nilimiliki. Hapa duniani mwani hauna kitu, msoto, shida zote mtu akuulize wewe. Badala ya kumtii Mwenyezi Mungu angalau kenda akhera, basi nimekosa duniani lakini akhera mambo angalau yawe mazuri. Duniani uteseke, kisha uende siku ya kiyama ukiangaliwa uonekane na umaskini wako mzinifu mkubwa ni wewe, na umaskini wako msengenyaji mkubwa ni wewe, na umaskini wako uonekane mrongo mkubwa ni wewe. Malaika waamrishwa kuchukua kupeleke motoni, huku enjoy huku, huku enjoy kule. Tuko kifungu gani? Wal akhiratu khairun wa abqa. Mmoja katika ulama yasema, lau kanat ad-dunya dhahaban yabqa, lau ingelikuwa hii dunia, lau kanat ad-dunya dhahaban yafna, lau ingelikuwa hii dunia ni dhahabu inayomalizika. Lau kanat ad-dunya dhahaban yafna, lau ingelikuwa dunia ni dhahabu inayomalizika. Wal akhiratu khazafan yabqa, na lau ingelikuwa akhera ni koa inayobakia. Asema la ma kana lilaqili an yakhtara aldhahab alfani min alkhazafi albaqi. Asema mwenye akili asingelichagua dhahabu inayotoweka akaacha ukoa unaofanya nini, unaobakia. Mwenye akili angelichukua kile ambacho chabakia, ambao ni ukoa. Mwenyezi Mungu inshallah tutengezee dunia yetu, kwa sababu ndio njia ya kuipatia akhera yetu. Mwenyezi Mungu asema Kumalizia hizi aya, inna hadha, hakika haya, la fi suhufi lula. Mal musharu ilayhi? Inna hadha, hadha ni ismul ishara, sawa. Hadha ni ismul ishara, na ni katika zile asmai ambazo kwamba waweza ukazifanyia tawili katika mlango wa nati. Ismul ishara, ismul mausuli. Kawaida ya nati yatakikana si jina liwe ni mushtaqi, lakini ikiwa ni jina ambalo kwamba ni jamidi waweza ukalifanyia tawili. Na wanatoa mfano ismul mausuli na ismul ishara. Inna hadha, hakika haya yapi? Inna hadha, hakika haya maneno, wal akhiratu khairun wa abqa, haya maneno la fi suhufi alula, suhufi Ibrahima wa Musa. Kauli ya kwanza. Inna hadha, hakika hii sura sabbihisma rabbikal a'la, la fi suhufi alula, imo katika magombo ya kwanza, suhufi Ibrahima wa Musa. Kauli ya tatu. Inna hadha, hakika hii Qur'ani yote, la fi suhufi alula, suhufi Ibrahima wa Musa. Wametofautiana ulamai katika hiyo ismul ishara. Hiyo ismul ishara yarudia wapi? Wako waliosema ismul ishara yarudi katika, wako waliosema ismul ishara yarudi katika haya maneno wal akhiratu khairun wa abqa. Wako waliosema ismul ishara yarudi katika, wako waliosema ismul ishara yarudi katika sabbih isma rabbikal a'la, na wengine wamesema al-ishara iliyoko hapa yarudi katika Qur'ani yote. Inna hadha, hakika haya, la fi suhufi al-ula, yako katika magombo ya kwanza, suhufi Ibrahima wa Musa, magombo ya Ibrahim na Musa. Suhuf Kiswahili twaita magombo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuteremsha kwa mitumi, kuna mitume Mwenyezi Mungu aliwapa vitabu, mitume wanne. Nabii Musa alipewa Taurati, Nabii Isa alipewa Injili, Nabii Daudi alipewa Zaburi, na Mtume Muhammad alipewa Qur'ani. Vitabu vilivyoteremshwa ni hivi vinne. Kuna mitumi Mwenyezi Mungu hakuwapa vitabu, aliwapa suhuf. Suhuf sio kitabu, suhuf ni magombo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna baadhi ya mitumi aliwapa magombo. Mitume waliopewa magombo, Nabii Shith alipewa suhuf, Nabii Ibrahim alipewa suhuf, magombo, na Nabii Idris pia naye alipewa suhuf. Nabii Shith alipewa suhufi 30, Nabii Ibrahim alipewa suhufi 10, na Nabii Idris alipewa suhufi 10. Kisha katika hawa mitumi kuna mitumi Mwenyezi Mungu aliwakusanyia zote mbili. Kwanza alimpa suhuf, kisha akampa kitabu, ambaye ni Nabii Musa. Nabii Musa kabla ya kupewa Taurati, kwanza alipewa suhuf. Na ndio tukisoma kwenye Qur'ani tutasoma suhufi Ibrahima wa Musa, magombo ambayo ni Nabii Ibrahim na Nabii Musa. Nabii Musa alipewa suhufi 10, kisha baadaye ndio akapewa Taurati, na Nabii Ibrahim na yeye pia alipewa 10, lakini baadaye hakupewa kitabu. Kwa hivyo mitume wamegawanyika namna hiyo. Kuna mitume wengine Mwenyezi Mungu hakuwapa suhufi wala hakuwapa vitabu, ambao hao ndio mitume wengi ambao hawakupewa suhufi wala hawakupewa vitabu. Hizi suhuf, haya magombo yameandikwa nini? Tujalie suhufi za Nabii Shith, suhufi za Nabii Ibrahim, suhufi za Nabii Musa, zilikuwa zimeandikwa nini ndani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliulizwa na Abu Dharr. Abu Dharr alimsikia Mtume akisoma hii sabbi isma rabbikal a'la, alipofikia suhufi Ibrahima wa Musa, Nabii Dharr akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fama kanat suhufu Ibrahim, katika hizi suhufi za Ibrahim haya magombo ndani alikuwa kumeandikwa nini? Mtume akamwambia kanat amthalan kullaha, suhufi ya Nabii Ibrahim ndani kulikuwa kumeandikwa mifano mifano. Hii ni maneno yake, kama hii Qur'ani yetu, si ndani kuna mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara inna Allaha la yastahi au kasayyibi, kuna hizi aya. Basi na zile suhufi za Nabii Ibrahim, Mtume asema kanat amthalan, ilikuwa ni mifano. Kisha Mtume akataja baadhi ya mifano, akasema baadhi ya yaliyokuwa katika suhufi za Nabii Ibrahim kulikuwa kumeandikwa ya ayyuhal malikul mutasallitu almubtala almaghruru inni lam ab'athka litajma'a ad-dunya ba'daha ala ba'dhin walakin ba'athtuka litarudda anni da'wata almadhlum fa inni la arudduha walau kanat min fami kafirin. Hapo ukiangalia hii ni mifano. Katika mifano mingine kumeandikwa wa 'ala al-aqili, kwa mwenye akili, an yakuna lahu thalathu sa'atin, awe na masaa matatu, yakhlu fiha lihajatihi, awe na masaa matatu, yunaji fiha rabbahu, sa'atun yunaji fiha rabbahu, awe na jisaa ambalo kwamba yuwazungumza na Mola wake, wa sa'atun yuhasibu fiha nafsahu, awe na jisaa jingine yuhesabu nafsi yake, kisha wa sa'atun yakhlu fiha lihajati, awe na jisaa jingine ambalo ataketi faragha mwenyewe kufanya haja zake za kidunia. Abu Dharr akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama kanat suhufu Musa, magombo ya Nabii Musa ndani kulikuwa kuna nini? Mtume akamwambia kanat ibaran kullaha, ilikuwa ni mazingatio yote. Kwa mfano katika suhufu za Nabii Musa, ajibtu liman ayqana bil mauti kaifa yafrah, wa ajibtu liman ayqana bil qadari kaifa yansabu, wa ajibtu liman ra'a ad-dunya wa taqallubaha bi ahliha kaifa yatma'innu ilayha, wa ajibtu liman ayqana bil hisabi ghadan thumma huwa la ya'malu bihi. Zile suhufu za Nabii Musa zilikuwa zimeandikwa maneno kama haya, suhufi Ibrahima wa Musa, magombo ya Nabii Ibrahim na Musa alayhi assalatu wassalam. Tumalizie ndugu zangu, tukitaja neno suhuf, kinachotudhihirikia haraka haraka katika sira, tuanze na sira ya Mtume. Kinachotudhihirikia haraka haraka tukisema suhuf, twadhihirikiwa na ile sahifa, as-sahifatu dhalima, ambayo Makureishi waliiandika kwa ajili ya kumkata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tunavyosoma katika historia, Makureishi walikuja wakaandika sahifa ya kuwakata Bani Hashim na Bani Abdul Muttalib muqata'atan tamma, na waliwakata wote, lakini mmoja tu badala ya kuingia upande wa Mtume aliingia upande wa makafiri na akafurahia jamaa zake kukatwa, na mwenyewe alikuwa ni Abu Lahab. Abu Lahab ni ammi yake Mtume, lakini hakukatwa, bali yeye alifurahia makafiri kuwakata jamaa zake na kutoa chakula. Tukisoma suhufi Ibrahima wa Musa, twakumbuka ile sahifa ambayo katika ilmu al-adabi maarufu yaitwa Sahifatul Mutalammis. Mutalammis ni mmoja katika mashuarai wa zamani aliyekuweko kabla ya Mtume, akiitwa Jarir ibn Abdul Masih au Jarir ibn Abdul Uzza. Huyu ni bwana alikuwa na mtoto, alikuwa na mjombake Tarafat ibn al-Abd. Tarafat ibn al-Abd ni kijana alikuwa akitunga mashairi mzuri sana. Fikiria, amekufa ana miaka 27 akifa. Umri wake akifa ana miaka 27. Lakini katika wale shuaraul muallaqati, na yeye ni mmoja katika ambao mashairi yao yahesabiwa ni katika muallaqat. Chambele cha wenyewe waulizana, je, angeliishi miaka 50 angelifanya nini Tarafat ibn al-Abd? Tarafat ibn al-Abd na al-Mutalammis, huyu Jarir ibn Abdul Masih, Walimtukana yule mfalme wa wakati ule ambaye alikuwa akiitwa Amr ibn Hindin, walimtukana. Yale matusi yakamfikia Amr ibn Hind, na Amr ibn Hind ni mfalme. Wakaketi baada ya muda wakatunga mashairi ya kumsifu. Na zamani ukitunga mashairi ya kumsifu mfalme, utakwenda ukamwimbia yale mashairi, kisha mfalme atakupa zawadi. Wakatunga mashairi ya kumsifu baada ya kuwa amemtukana, wakatunga mashairi ya kumsifu, wakaenda wakamsomea. Yule mfalme akaitisha karatasi mbili, swahifa mbili, akaandika maneno pale, kila mmoja ile karatasi yake akaipiga muhuri, akaifunga vizuri, akamwambia wote wawili, kila mmoja na karatasi yake, akamwambia nendeni kule Bahrain kwa yule amili wetu, gavana wetu, nishamwandikia kuna zawadi atawapa. Hama bwana wakapanda farasi wakaenda. Walipokaribia kuingia Alhira ambayo yule bwana yuko hapo, Mutalamisi akafanya wasiwasi, akamwambia huyu mjombake huyu Tarafat ibn al-Abd, ni mtoto wa ukhti yake, naam itakuwa ni mjombake. Akamwambia huyu Tarafa, kwa nini twabeba barua hatujui kilichoandikwa ndani? Huyu bwana kabla ya kumsifu tulimtukana mimi na wewe, kwa hivyo tupasue barua tuangalie, sijaka kuna matatizo. Tarafat ibn al-Abd akamwambia yangu siipasui. Yule almutalamisi akamwambia siko tayari kubeba barua na sijui kilichoko ndani. Akaikata ile barua, lakini kwa bahati mbaya hajui kusoma kitu kama kimeandikwa, pamoja na kuwa ni shair. Akapita kijana akamuuliza, wajua kusoma? Akamwambia naam. Akamwambia nisomee kumeandikwa nini. Yule kijana alipoishika akaisoma, akamwambia kumeandikwa, huyu mutalammis akikujia muue, baada ya kumuua muunguze, mchome. Mutalammis akamwambia mtoto wa ukhti yake, mjombake, akamwambia nina hakika kilichoandikwa katika barua yangu ndicho kilichoandikwa katika barua yako, tuikate uisome. Yule akamwambia la, huyu bwana kama ameandika wewe ukauliwe, mimi nina hakika ameandika nikapewe zawadi, kwa sababu mimi watu wangu ni wengi. Akawa yajisifu. Mutalamisi akambembeleza Tarafat ibn al-Abdi akakataa. Mutalamisi akamwambia shauri yako. Tarafat ibn al-Abdi akenda akaingia Al-Hira, akaenda kwa ule bwana akampa barua. Barua akiisoma akamwambia nimeandikiwa nikuue, yale yale, baada ya kukuua ni kukatekate na nikuchome. Kwa hivyo akamwambia nataka uchague mwenyewe nikuue vipi sasa. Ile namna ya kuuliwa, hukuwa lazima nitakuua, lakini nitakuua vipi? Chagua wewe. Na fi'lan akamuua. Waarabu wakaweka msemo sahifatul mutalammis. Ukisema ahmilu sahifatal mutalammis, maana yake nabeba barua ambayo ndani yake kuna maangamivu yangu, lakini mimi mwenyewe sijui. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Fathi Makka, baada ya wale waliokuwa wakiupinga Uislamu waliposilimu, alijiliwa na Uyaina ibn Hisn na Al-Aqra ibn Habis, na hawa walikuwa makafiri wakubwa. Lakini wakati huo baada ya Fathi Makka wakasilimu, wakamwendea Mtume wakamuomba kitu Mtume. Mtume akamwambia sina. Mtume akaitisha barua mbili, akamwamrisha Muawiya ibn Abi Sufyan, andika. Sasa kilichoandikwa hawakijui. Mtume akampa kila mmoja barua yake, akamwambia kila mmoja, wewe nenda mahali fulani, hichi ulichokitaka utapewa, na wewe nenda mahali fulani. Al-Aqra ibn Habis akamwambia Mtume, ya Muhammad, ya Muhammad, atadhunnuni hamilan ila qaumi sahifatan mithla sahifati almutalammis? Wafikiria mimi nitabeba barua ambayo kwamba sijui ndani.
Unajuaje kama umeniandikia barua kama ya mutalamis nikauliwe? Ikawa ni msemo kwa Waarabu huu watumika, wabeba barua ambayo hujui kilichoko ndani yake, kalama yaliyoko ndani ya kudhuriwa wewe mwenyewe. Mmoja katika misemo ya Kiarabu, Sahifatul Mutalammis. Tumalizie Shuraihul Qadhi. Shuraihul Qadhi katika makadhi waliokuwa waadilifu sana, alikuwekwa wakati wa Sayyidina Umar. Huyu alikuwa ni qadhi bimaana alkalima, hikma aliyokuwa nayo. Lakini kwa bahati Mwenyezi Mungu alimruzuku mtoto mwenye machezo machezo, yani mtoto ambaye hataki kusoma, hataki ibada, mtoto matata matata. Na hili ni jambo hutokea, baba aweza akawa wali, mtoto akawa iblisi, ni mambo hutokea. Na wakati mwingine mtoto